Haleluya. Yaani ubora unatajwa kisha unatafutwa. Lingine na kuongeza kwenye pointi hiyo hiyo, hakikisha kila unachokifanya kifanye kwa ubora. Haleluya, haleluya. Wewe si msusi, suka vizuri watu kwa ubora, ili hata mtu akitoka akienda sehemu nyingine akiuliza, hey, sasa umependeza hivi, nani amekusuka? Ah, Mama Loja. Hey, yuko wapi huyo? Halo, naongea mtu hapa, naongea mtu hapa.
Yes. Yes.
Yaani kile unachokifanya hata kama ni biashara, ifanye kwa hali ya ubora.
Amen.
Anasema roho iliyo bora ilimpa kibali. Kuna roho ya ubora ikiwa ndani ya mtu, chochote utakachokifanya hautofanya katika kiwango cha kawaida, utakifanya katika kiwango cha ubora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe ni mama ntilie ambao unapika chakula chako, pika vizuri, jitofautishe na wengine. Haleluya. Fanya chakula chako kiwe kina ladha tofauti na wengine, ili hata mtu akija kula pale aseme nitarudi. Sikiliza nakwambia kitu kimoja, iko hivi, mlokole usitegemee tu maombi kuuza kwenye biashara. Halo? Halo?
Hello.
Hapa mila zimekuwa ndogo. Nasema Mkristo au mlokole usitegemee maombi tu kwenye kuuza kwenye biashara. Yaani kama utakuwa na customer care mbovu, wateja wataondoka. Kama utakuwa na bidhaa mbovu, wateja wataondoka. Kama utakuwa na chakula kibaya, wateja watakimbia. Yaani uweze kuwa unapika chakula kibaya, afu tu unaachilia pale na maji ya upako, unasema katika jina la Yesu nitauza. No, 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 no. Roho ya ubora ina desturi ya kumfanya mtu biashara yake pia itambulike, watu waikubali, kazi yake watu waikubali. Kwa leo hii hata kama wewe unafanya biashara fulani, fanya kwa ubora. Nilimfundisha mtu mmoja kitu kidogo, huwezi amini, kidogo sana, na tukichofanya kimemtofautisha na wafanyabiashara wengine. Wote wana ni frames zimepangana na wanauza bidhaa hii. Nikamwambia sikiliza, fanya kitu hichi. Kila mteja anayekuja kwako akinunua kuanzia vitu vya kiasi fulani, mnunulie soda afu mwekee na vikeki pale na vikaranga. Halo? Si unaona ni kitu cha kawaida eh? Soda 600, karanga 500, shilingi 1000 hiyo. Sijui 1100. Haleluya. Haleluya. Alipoanza kufanya hivyo, akajikuta wateja wanasema, ah, ngoja niende pale. Najua hili nitapata na soda, na ananunua bidhaa. Kwa hiyo wenzake wakajikuta kwamba ni wana bidhaa sawa, lakini huyu